Yes, Juma, mambo vipi?
Safi.
Umependeza.
Asante sana.
Ili vazi linaitwaje, Juma?
Ah, ili kizunga cha bichi bichi kidimbu kidimbu style.
Kidumu style.
Eh.
Designer wako huwaga ni nani?
Anaitwa Chili Designer.
Na tunaona machoni umeweka lens.
Ah, sijaweka lens, nimezaliwa hivi.
Hapana Juma,
Macho yako umeweka kile kiini kwa ndani.
Nimezaliwa hivi, Yasini, nishikilie.
Hapana, Juma, mimi nakujua.
Wewe unanijua wapi?
Nakujua picha, nakujua.
Nimezaliwa hivi.
Weka lenzi.
Sijaweka lens.
Umeweka lenzi kwenye macho.
Yasini, nimezaliwa hivi.
Picha zako ninazo za zamani.
Angalia, weka. Weka before and after.
Pikicha macho.
Eh?
Pekecha macho.
Wewe sasa usiku nipekete macho ya nini?
Umeona, ndo mnaona?
Kujua.
Eh, nimezaliwa hivi.
Watu wameona siku hizi umechill sana kumtetea Rayvanny. Watu wanauliza Rayvanny, mahusiano ya Rayvanny na Paula sasa hivi.
Nani?
Wanataka kujua kipi kinachoendelea.
Ah, Paula yuko poa, yupo shule na nimetoka kuongea naye muda sio mrefu kabla sijashuka hapa. Anaendelea vizuri na akirudi taratibu za ndoa zinaendelea kama kawaida.
Anarudi lini?
Anarudi mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Okay. So far kwenye ICU mnaonekana mkifanya vizuri.
Asante.
Na juzi pia mlikuwa mnaongelea issue ya Faima na Paula. Lakini watu wamekuwa wanazengwa wakidai kwamba sasa hivi ni kweli Faima amerudi nyumbani na anaishi na Rayvanny.
Ah, ni msemo tu, kila mtu anajisemea, lakini ukweli tunaojua sisi watu wa karibu kwamba Paula kashika usukani. Paula binti mdogo mzuri, sio mfupi, mrefu, ana macho mazuri, ana adabu, anajua kumhendo bwana, anajua kumhudumia bwana, anaachajwe. Na akirudi mwezi wa pili anaenda zake Mbeya kutambulishwa kwa mzee, mama mkwe kamuita ampe mikoba na baraka zote. Eh? Anaenda kupewa kiwanja na mama mkwe. Wewe umeona wapi? Mama mkwe akupa kiwanja.
Hata Faima alipewa.
Na nani? Hajapewa, Sawa, kuzaa za dunia, sikazaa mtoto mmoja.
Amezaa yule.
Hata Paula pia atazaa. Yaani nimemwambia ukirudi tubeba mimba, nenda nao shule.
Ila Juma, tuseme ukweli, Faima mzuri.
Kwa nafasi yake, sio mbaya, hana ubaya. Mzuri.
Anajua kuvaa vizuri, anakatwa, ana muonekano.
Kwani kuvaa ni nini? Wewe muonekano huna. Mbona nyoyo lake mnapenda kujirudisha nyuma? Hata wewe kuvaa unajua, kupangilia tu mavazi basi. Si unaingia Google. Kwani yeye anachokifanya nini? Sana copy na kupaste. Kim Lo kavaa nini? Naye anavaa. Kwa hiyo hata wewe kuvaa unajua. Anajua kuvaa na wewe unajua kuvaa.
So far juzi tulimwona Diamond Platnumz ameintroduce Wasafi Bet na baadhi ya watu ambao wameonekana, lakini haukuonekana katika wale watu ambao watakuja kuiwakilisha Wasafi Bet. Hii ni kwa nini, Juma?
Nipo balozi wa Wasafi Bet bado. Pale tulikuwa wengi, tupo wengi sana, si zaidi ya 70 na kitu, tupo wengi. Kwa hiyo pale muda ulikuwa unaenda na muda. Uliona hata Romi picha yake haikuwepo pale, lakini aliitwa. Kuna kina Ricardo Momo alikuwepo mule, kuna kina Ali alikuwepo mule. Kwa hiyo tupo wengi wengi wengi, sio wote tutaonekana kwenye screen.
Okay. Lakini watu walitegemea ile special appearance pale kuonekana, kujulikana.
No, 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 no. Wanaotoa zile picha wakina Nasibu wametoa picha za watu. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wametengeneza, labda fundi mitambo ana hujuma kidogo. Sio mbaya lakini.
Wala Juma, kwa haraka haraka tu tunatamani kufahamu ulijisikiaje ama ulipokeaje kuona uko chini ya mwamvuli mmoja na Mwijaku, yaani nyote ni mabalozi wa kampuni moja Wasafi Bet.
Kwanza nilifurahi na issue ambayo nilikuwa naijua. Unajua mchawi mpe mwanao akulelee. Alafu ameonyesha kwamba ana njaa, sio kwamba ana njaa, njaa nayo kubwa tu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kama hana njaa asingekubali hela. Wewe unachukuaje hela adui yako? Umeelewa? Mtu ambaye umpendi. Kwa hiyo ina maana yule sio wa kumtegemea sana. Hata wale ambao wanawashabikia sio kwamba wakae masikio kwamba kuna mtu ambaye tunamtegemea, hapana. Hana msimamo. Bobu, mimi nilishaitoa kifungu. Ni msaliti Nasibu. Nililetewa kifungu ni msaliti Nasibu.
Kutoka kwa?
Ah, hiyo siwezi kukuambia. Nitasema ipo siku nitasema. Nikakataa, nikasema we Nasibu sio msanii, Nasibu ndugu yangu, nimetoka naye mbali, siwezi kumsaliti. Sasa yeye kaweza kuwasaliti watu wake, kaja huku. Huyo mtu akumwangalia mara mbili mbili. Hana mapenzi yule.
Inasemekana Juma mnalipwa kuwa chawa wa Diamond.
Sijawahi kulipwa na mtu my dear.
Okay.
Mimi sio chawa, mimi mwana familia. Nina miaka 20 Wasafi. Bado naenda kwenye fungu la chawa. Mimi silipwi. Nafanya kazi. Nasibu kazi yake anakupa connection. Anakupost, anakutagi, wewe hangaika na dunia. Hana hela kukupa kuchezea. Yeye mwenyewe ana familia na watoto. Kwa hiyo hela kupoteze wewe, sio kweli. Hakuna mtu analipwa. Hakuna.
So far neno la mwisho kwa Mwijaku.
Mwijaku mfanyabiashara apunguze unafiki kidogo, awe na msimamo kama kwetu mpaka leo hii tumesimama imara.
Ina maana kuwa ana msimamo.
Hana msimamo Mwijaku.
Kwa nini hana msimamo?
Hana msimamo kwa sababu pesa, yeye anaangalia pesa. Kwa hiyo mbele ya pesa anaweza kufanya chochote kile. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio mtu wa kuaminika, awe na msimamo.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha kwamba Mwijaku mbele ya pesa hana msimamo.
Hana msimamo.
Je, inamaanisha anachokifanya pengine kina kwa njia wanampa pesa ndio afanye anachokifanya?
No, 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 kwa sababu ya promotion. Unajua kitu kishaandikwa Wasafi, alafu pesa imekuja. My dear, leo hii mimi uniambie sijui niende sijui kwa nani, naona kabisa huyu mpinzani wa msanii wangu, ndugu yangu, siwezi kukubali, siwezi, siwezi.
Oh yeah. Sasa tumeshukuru.
Ngumu kwangu.